Ibenge kashafuzu ana pointi 9. Ila anataka kuweka historia kwamba aonyeshe yeye ni mwalimu wa aina gani, kwa sababu hajaingia robo finali muda mrefu sana. Kwa hiyo anaingia kwa kishindo. Umeelewa? Kwa hiyo mimi ninaamini kabisa Yanga atapigwa nje ndani na nani na Ibenge. Yanga biashara yake imeisha. Hata kama atashinda mechi mbili za nyumbani, atakuwa na pointi 7. Haendi popote. Yanga msimu kashamaliza. Yaani asiende mtu mwenye pointi 4, aende mtu mwenye pointi 1. Hivi una akili? Simba ana pointi 6, watu wa Yanga wanakuambia Simba haendi popote. Kundi la Simba watu wana 6 6 wote. Simba naye ana 6. Lakini yeye mwenye kipointi kimoja anakuambia sisi tunaenda robo finali. Sasa wana akili hao? Ah, akili hawana. Umeelewa? Yaani hawako vizuri kisaikolojia. Wanatakiwa wapepewe. Umeelewa? Lakini Ibenge kusema kwamba eti atalegeza, awalegeze Yanga. Hana urafiki wa hivyo. Wakongo wanapendana. Yaani yule anapenda nchi yake, hilo ulijue. Na ukitaka kujua Wakongo wanapendana, ile fainali ile kina Juma Shabani, kina Yannick Bangala, kina Mayele, angalia walivyocheza ile fainali. Kama unakumbuka nusu nani ile nini hatua ya kufuzu kwenda makundi walipokutana na Al Hilal wa Omdurman, walichezaje wachezaji wa Kongo? So walikuja wakatoa sare hapa hapa, wakaenda kule wakapigwa. Umeelewa? Kwa sababu yule ni mwalimu wao, anawajua, kawalea, wamecheza leather fair, hawakukaza wala nini. Umeelewa? Na magoli yote amepitia upande wa nini? Upande wa Romalisa.
Lakini wenyewe wanasema kwamba kurejea kwa Prince Mpumelelo Dube na Stephane Aziz Ki na Pacome Zouzoua, wanasema kwamba timu yao imeimarika, wako tayari kupambana kwa jasho na damu ili wafike robo finali kwa namna yoyote ile, ili wavune alama 6 Benjamin Mkapa na hiyo alama 3 wakaipambanie kule ugenini dhidi ya Al Hilal.
Kwani wamerejea walikuwa wapi? Walikuwa wapo. Mechi zote si wamecheza? Usiangalie hizi mechi za ligi za ndani, mechi ya ligi, plani ya mechi ya ligi na mechi za kimataifa tofauti. Kwenye ligi kuna mambo mengi. Wale mashujaa wote GSM, Yanga GSM. Umeelewa? Uwezo ukasema hichi ni kipimo eti Yanga tayari isharudi. Mechi 3-2. Haya, ukija hawa nani Dodoma Jiji. Kuna Anthony Mavunde pale. Mwanachama wa Yanga na anaipenda Yanga. Mpaka kambini kwa Yanga alikuwa anakwenda. Umeelewa? Kwa hiyo yani hakuna uhalisia wa Dodoma Jiji wetu, Dodoma Jiji na Yanga eti kwamba eti kuna mechi inachezwa yani ile ukae utoe macho uangalie. Hamna. Wanacheza leather fair.
Kwa hiyo
Lakini haiwezi kwa kipimo kile tu kashindana na Ibenge eti kwamba Dube amerudi. Dube karudi, ngoja akutane na watu waliong'ata meno ndio utajua kama Dube amerudi au la.
Kwa hiyo GB, unataka kuniambia kwamba shughuli ya Yanga kwenda robo finali ndio imeishia hapa?
Eh bwana, Yanga shughuli yake imeisha, na kama akienda robo finali mimi mtavaa jezi yao mimi wiki nzima nazurura tu mtaani.